Yetu Gardner amekuwa ni mtangazaji nguli na mkongwe wa muda mrefu na ambaye amekuwa na maadili pamoja na ufasihi mwingi katika utangazaji wake. Maana yake ni kwamba ameacha kipaji kikubwa cha utangazaji ambacho ningelipenda pengine kwa wengine waweze kukiiga na kukiona ni kitu muhimu sana. Lakini jambo la pili, utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuziboresha hizi wizara. Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pamoja na hii wizara anayoiongoza ndugu yangu Mheshimiwa Nape, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wizara zote hizi mbili zimepewa nguvu sana Mheshimiwa Rais, kitu ambacho pia ndani yake utakumbuka kwamba ameanzisha pia mfuko utakaosaidia wasanii, lakini zaidi pia ameanzisha mfuko pia ambao amewahasa katika kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu na ubora wa vyombo vya habari nchini, ikiwa ni pamoja na kuwa na human capital kwa maana ya watangazaji wazuri wanaoweza kuwa na maudhui mazuri yenye manufaa makubwa kwa taifa letu. Gardner amekuwa ni mtu wa aina hiyo, na sisi kama serikali tunalia kwa pamoja na ndugu na wafiwa, lakini tunasema ameacha pengo. Ili lisiwe pengo, basi yale yote mazuri aliyoyafanya kwenye ulingo wa utandawazi huu, lakini kwenye utangazaji, tutumie nafasi hiyo kubuni zaidi ya pale alipopaacha. Na Clouds Family wasife moyo, wamesha train watu wengi na wapo ambao wamepita kwenye mikono ya Gardner. Ninaamini kabisa kwamba itaendelea kuwa imara pengine kuliko leo na pengine kuliko hata jana. Asante sana.